Baada ya kisa cha Ebola kushukiwa katika kaunti ya Kakamega, muungano wa maafisa wa kliniki nchini ulianza kuzuru kaunti zinazopakana na nchi jirani ya Uganda, ingawa ilithibitishwa kuwa mgonjwa huyo hakuwa na Ebola.
When themselves they presented to a hospital, that is when then it was highlighted as a suspected case. This was an undocumented case, was not on follow-up, and that meant that we are vulnerable.
Kupitia mwenyekiti Peterson Wachira, maafisa wa kliniki wanailaumu serikali kwa kutoelimisha jamii zinazokabiliwa na hatari pamoja na wahudumu wa afya.
The health workers were supposed to be sensitized on infection prevention and control, on identification of cases, the case management, and how to go about that.
Awali hatua zilichukuliwa kwa watu kuchunguzwa mipakani, lakini sasa kumekuwa na uzembe katika kufanikisha hilo.
Zile njia za kuvuka na kuingia zenye ambazo hazijaratibishwa, yani sio njia officials, lakini watu wanavuka pande ile na kurudi, kwa hivyo zote ni hatari. Basi lazima tuweze kwenye mipaka ile ambayo tunajua tumeweka watu na mahali ambapo hatujaweka tuweze kujitayarisha.
Na sasa wanapendekeza serikali za kaunti na kitaifa kutoa mafunzo na kuhamasisha wahudumu wa afya katika viwango vya kaunti.
Hatutaki wakati ambapo ugonjwa huu utakapokuwa umetamkwa kufika hapa nchini kuweze kuwa na tafaruku yoyote ama kusababisha watu kukosa mwelekeo. Sisi tumejitolea kuhimiza serikali waweze kuchukua hatua ambazo zinaweza kutuwezesha kujiweka katika hali ya kujitayarisha ili kuweza kukabiliana na ugonjwa wa Ebola iwapo tutaweza kupata kesi chochote.
Kufikia sasa wilaya 5 nchini Uganda zimethibitisha kesi za Ebola, huku shirika la afya duniani likipendekeza kufuatilia kuwa dalili kama vile homa, uchovu, maumivu ya misuli, kuumwa na kichwa, maumivu ya koo, kutapika, kuendesha au upele. Robbie Omondi, K24, saa 1.